Right, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi siku ya Jumanne ikiwa ni tarehe 24 mwezi Disemba mwaka 2019. Najua watu wanasherehekea kifo cha marehemu kuku, kifo cha marehemu mbuzi, kifo cha marehemu kondoo, kifo cha marehemu ng'ombe. Mahali popote ulipo, karibu sana tuweze kuangazia masuala yaliyopewa kipaumbele katika nyuga mbalimbali, huku ukiendelea na shamra shamra za Krismasi kutoka meza ya michezo ya West. Nakutakia Krismasi njema eh. Fanya ufanyavyo na sikwambie mtu kitu. Pesa ni yako, kula. Hata hivyo, karibu sana kwa Toko Sipoti. Mimi ni Samuel Munai, mwelekezi ni Kevin Kibeti kwa ushirikiano wake Hiran Mugaisi kuhakikisha tu kwamba picha na sauti zinakupa taswira ya kile ambacho tunaangazia hapa hapa studioni, na siko peke yangu, niko na mkufunzi tajika katika eneo hili la magharibi. Amekwepo mara si moja. Wakati huo amekuja likizo likizo, nikamwambia baba, hebu pita huku, pita huku, pita huku. Siwezi chukua nafasi ya kukutambulisha wewe mwenyewe, chukua fursa uweze kujitambulisha coach.
Sasa asante Mnai. Kwa majina naitwa Evans Mafuta, nashukuru. Ni sasa hivi ni naibu mkufunzi wa Nairobi Stima, timu ambayo inashiriki katika daraja la pili. Ina makao yake kule Nairobi.
Habari ya stima?
Stima ni moto. Kulingana na habari ya Nairobi Stima nitakujibu. Stima ni stima, ni electricity, lakini nafikiri nashukuru kwa nafasi hii.
Stima ni moto.
Nairobi Stima ni timu ambayo iko katika NSL.
Naam.
Mnaijua, hata kila mtu wanajua iko katika NSL, na ni timu ambayo kwa sasa hivi ni mkufunzi mdogo katika timu hiyo, na ni timu ambayo kwa sasa hivi ambao tunaenda kwa recess tuko katika namba ya 4. Katika position ya 4 tumetie points na wenzetu Vihiga United. So katika mjadala ya katika ligi hiyo nafikiri tuko na Nairobi City Stars, tuko na Bidco United, tuko na Vihiga United, alafu sisi pale Nairobi Stima tunashika katika nafasi ya 4 na point 35.
Wanasema jedwali aliulizi swali, lakini mimi lazima niulize ili jedwali swali, manake msimu jana kabla msimu huu kuweza kuanza mlienda kucheza playoffs na Zoo
Na hapa Posta Rangers.
na Posta Rangers na mkaponea chupuchupu kuweza kufuzu ligi kuu nchini, lakini msimu huu tunaona kinyume na matarajio, manake kama mlicheza playoffs tarajia mkuwe mnaongoza hiyo ligi vibaya vibaya.
Kwa sasa hivi nafikiri katika playoffs zile ambazo tulicheza msimu uliopita, nafikiri haikuwa mbaya kwa sababu matokeo yetu yalikuwa mazuri. Na ukiangalia katika ligi game ambayo tulicheza zile za mwisho 10, tulishinda game zote 10, tukamaliza katika nafasi ya 3. Tulishikana points same na Kisumu All Stars, ambayo inakuwa wapinzani wetu wakubwa katika ligi hiyo.
Naam.
Tulishikana nao points 81 81, wakashindia bao 7.
Lakini magoli ndo
So nafikiri matokeo yale katika first leg, katika msimu uliopita hayakuwa mabaya. Kulingana na mimi hayakuwa mabaya. So ni kujikamua mwaka huu kwamba tunapozidi kujiandaa, tunapoingia katika second leg na maandalizi yetu katika second leg, na vile natarajia kwamba tukue na wakati mzuri wa kuhit ile target from number 3 kama ni vaa sasa tupate number 2 because tupate direct promotion, kwa sababu kwa miaka ambazo zimepita 3 hivi timu ya Nairobi Stima ilikuwa ina perform number 4 kuja number 3, number 3 sasa hivi tunapiga katika number 2.
Upate direct promotion.
So kulingana na playoffs ya last season na vile tulicheza na Posta Rangers, lakini nafikiri ilitupatia experience ya kutosha, ndiposa matokeo kwa vile na hadi wachezaji walipocheza game hiyo ndio tulipoza wachache, lakini wale ambao tulibaki nao wamejishikilia vizuri, wanatumai kwamba tutaperform vizuri katika ligi hii.
Lakini ukiniuliza mimi, matarajio yangu ilikuwa Nairobi Stima ikuwa inaongoza by first leg kulingana na achievements zenye mlikuwa nazo last year.
Kweli.
Sijui unadhani kubadilishwa kwa ukufunzi, maanake kuna wakati mmekuwa na mkufunzi akakuja akajiuzulu, ukachukua mechi kama 10 kabla ya kuletwa mkufunzi mwingine.
Ya kweli.
Unadhani kubadili kwa ukufunzi pale kunaweza njia moja ama nyingine kuweza kuwa hamjahit ile target yenye mlikuwa na?
Ya, nafikiri pengine kwa njia moja nyingine inaweza kuwa sababu. Kwa sababu ukiangalia nilipoachiwa timu katika game 10 ambazo ziliisha, tulikuwa tumeweka msingi na yule kocha ambaye alikuwa na huyo msingi mimi niliushikilia. So nilipopewa timu katika game 10 ambazo za mwisho ziliisha, nafikiri nilicheza game 10 nikashinda zote, ndiposa tukapiga playoffs. So nafikiri huo msingi ambao ulikuwa mimi tumeweka pale ungetustahimili sisi kuendeleza maana mambo tuliachia. So nafikiri hiyo mabadiliko kidogo ambayo bado inakubalika, nafikiri Bado tuko na wakati mzuri wa ku adjust na kuendelea mbele because tuko na wakati mwingine wa second leg wa ku blend na kufanya kazi kwa mzuri.
Mliachia, naam. Na ku blend. Na tukibaki hapo hapo kwa Nairobi Stima na maswala swala zima la NSL ni kwamba tunaona timu nyingi zinapitia changamoto. Changamoto zipo chungu nzima, sikudanganye mtu, maanake ndo maana hata shirikisho la kandanda humu nchini FKF likaingia mkataba na Betika.
Cha Betika.
Naam, sijui huo ujio wa Betika huenda ukasaidia kutanzua na kutatua hizo changamoto
Na nafikiri changamoto hazikosi kila mahali, na katika Kenya hii yetu changamoto zipo. Na kwa upande wa mpira pia, so football, changamoto hii kwa sababu kwanza udhamini. Udhamini kitu kingine ya maana sana. Ukishapata udhamini wa kutosha, I think timu ambayo ina perform katika kwanza katika NSL. NSL mwanzo kuna timu 20. Hizo timu 20 zafaa zicheze game 19 katika raundi ya kwanza.
each.
Raundi ya pili yafaa icheze game 19. So kwa ujumla yafaa 38. So hiyo ni kama timu yafaa inajigharamika vizuri sana. So hiyo ukosefu wa udhamini katika federation imerudisha mpira katika level ya chini sana. Ndiposa timu mingi sasa hivi zinang'ang'ana kucheza mpira. Ziko na passion ndio, wasimamizi, wachezaji wako na passion, lakini zinang'ang'ana kumeet hiyo target ya kucheza mpira. Na vyote vile vile Betika ilikuja ndani, nafikiri kwa njia moja au nyingine, sijajua kama imeanza kufanya kazi katika NSL, maybe ianze tukianza second leg, lakini nafikiri ile kidogo ambayo tumepata, ile kidogo ambayo federation imepata, nafikiri itawapatia muda mzuri wa kuona kwamba wana hizi timu zinastahimili kucheza ligi.
Second leg
So Betika inapokuja ndani, nafikiri pia ni njia moja ambayo federation imejaribu. However much hakuna sponsorship mzuri, lakini kupata mdhamini hata huyo mdogo aje hivi, at least itawa afya katika mpira yetu katika NSL compare na ligi zingine.
inasaidia kuboost. Naam.
So kuhusu NSL, ndio ligi ni tough, sponsorship hakuna, but hiyo udhamini kidogo, federation inapopata udhamini kidogo, nafikiri itasaidia teams kupush mbele na kumeet target zao.
How good is Nairobi City Stars? Manake ndo tunaona wamechipukia na wako serious. Wako serious sana manake first leg ndo hiyo wamemaliza wakiwa on top. How good are they?
General Nairobi City Stars mwanzo walikuwa nafikiri walikuwa na foundation ya mwaka jana na hawakuperform vizuri. So nafikiri walijiona kwamba mwaka huu perform vizuri, teams perform vizuri. So nafikiri mwanzo foundation yao ilikuwa mzuri kwamba waliweka mikakati chini vizuri na wakasema mwaka huu lazima tuhit target. Kwa kidogo nyuma kidogo kuuliza kwenye mtandao ama kuuliza marafiki, I think City Stars wanafanya vitu vyao ningesema kipeupe. Wanafanya vitu vyao openly. Na ukiangalia pia performance ya wachezaji ambao walisign, wamesign wachezaji ambao wanataka kufanya kazi. Na pia performance yao si mbaya. That's wachezaji wanapocheza mpira hivyo wanajitolea kwa utu na uvumba kwamba wanataka kufanya kitu. Na pia ni timu kama nyingine pia ile mtu anaweza sema hivi, pengine Nairobi City Stars wako na luck pia. Pia wako na luck kwamba pia luck ina play part.
Luck pia ina play part.
Wako kwa ligi inapoanza umeshinda, ndio game zao ni ngumu lakini wanashinda, unapata point moja, hawajapoteza game hata moja.
Wanashinda 1-0, 2-1.
Pia kwa njia moja au nyingine pia wana bahati zao katika mpira. Lakini nafikiri ukiingilia kwa undani kidogo siwezi jua, lakini usimamizi wao na vile wamejipanga, I think mtu anapouliza zaidi atapata kwamba kwa njia moja au nyingine wao wamejipanga vizuri na matarajio yao wako nayo katika meza.
Ni kujipanga. Okay. How competitive is National Super League? Manake nazungumza hivi kimakusudi, manake nimeshuhudia timu ambazo zinatoka pale kama msimu huu Wazito ambao walitoka kule na uzito wakadunda katika ligi kuu nchini KPL. Kisumu All Stars ilitoka kule pia na matarajio mengi, lakini mambo yameishia kuwa segemnege. How competitive is NSL na hizi timu kama kuna makosa zilifanya labda?
So maybe nafikiri kuchukulia maybe katika NSL, yeah, tukiongelea maybe Wazito na Kisumu All Stars ambao walikuwa wenzetu katika ligi hiyo. Nafikiri walipochukua ligi, waliposhinda NSL wakapata direct promotion, walikuwa very much anxiety. Walikuwa na ile furaha, that jovial kwamba wameingia KPL. But yes, another level of football yenye wangekuwa calm na wachukue ligi ya KPL kama nyingine. So vile Wazito walimaliza number 1 katika table, waliona kwamba sisi ni Wazito ndio kulingana na jina. Then pia tuko na sponsorship ya kutosha. So we can play, we can do the way we did in NSL.
Tunaweza fanya venye tunataka.
Mpira udunda. Na pia ukimdharau opponent wako atakufunga tu. So nafikiri wangekuwa calm. Alafu maybe changamoto ambayo walikuwa nayo ambayo imewakumba pengine Maybe ni kupuuza wale wachezaji ambao walikuwa katika timu hiyo. Then lakini sasa maybe waliwapuuza kwa njia moja au nyingine.
Waliwasaidia kupanda KPL.
Ukiangalia kikosi ya Wazito for the first leg imekuwa na watu na wachezaji wageni.
Different.
Then ukiangalia pia wamekuwa na too much of maturity, hawajaangalia youngsters sana.
Okay.
So wale watu wazima wale ambao wamecheza mpira katika level fulani fulani hadi nje ya Kenya wamekuja na wamekuja comfortable zone.
They've already achieved.
So challenge kidogo ambazo Wazito walikuwa nayo ni kwamba wangechukua wachezaji wadogo from upcoming katika level ya chini hiyo walete juu, anabidi wacheze mpira katika level hiyo. Ni kumpatia experience kidogo na kumpatia time na perform vizuri. But all in all, yote tisa mwenye timu ndio usema. Sisi ni maoni, tunapeana maoni. Vile vile pia Kisumu All Stars ndio walikuwa na changamoto kwanza sponsorship. Hiyo siwezi danganya. Changamoto Kisumu All Stars, na wangekuwa na pesa pia wangechukua wachezaji ambao wanatosha. So huwezi chukua mchezaji kutoka katika level ya chini akuja akae kwenye bench, ama uchukue mchezaji kutoka KPL akuja hapa chini akae kwenye bench.
No.
So nafikiri hiyo tamaa ambayo walikuwa nayo kwamba na hiyo furaha kwamba tumecheza NSL, tumeshinda, tumequalify unbeaten without playoffs, nafikiri wangerudi chini wakuwe calm. Nafikiri pia ni jambo ambao wamejifunza vile first leg imeisha. So wanapoingia katika msimu wa pili, yafaa wakae chini wajiulize tulikosea wapi. Then warudi kwa drawing board. Kuna mtu ambaye alikutoa mahali akakufikisha mahali. So nafikiri huyo mtu pia muangalie vizuri. Kuna kitu mzuri anaweza kifanya kwako ikakusaidia mahali pengine. So nafikiri katika hiyo level hizo timu mbili ziliingia katika KPL compared na NSL. NSL mwanangu mnaye hata mtazamana mtazama NSL ni ngumu. Sio vile kama Kenya Premier League. Kenya Premier League ni mental kidogo na more of tactics. Lakini NSL kuna physique, that mental is there, technical work pia, technical part of it pia iko hapo hivyo, na above all pia environment.
And plus a lot of challenges.
Yeah, so hizo kukosa pesa, kukosa kutravel, kupeana walkover, na a lot of challenges in NSL. So compared na Kenya Premier League, I think hao wenzetu ambao ni Wazito na Kisumu All Stars, they just have to style up na wakae ngumu kwamba ni ligi kama ingine na sio rahisi kwamba Kenya Premier League unaingia na kushinda game zote vile walivyofanya katika NSL. So hizi timu mbili mnaye, nafikiri NSL is more of competitive pia sana than KPL. Naweza sema hivyo. But pia KPL pia na level zake. Mchezaji wa Kenya Premier League akikuja katika NSL pia itamchukua time kuadapt.
Kwanda.
Vile vile pia mchezaji akitoka NSL akuja KPL itamchukua muda kuadapt.
Mchezaji kutoka NSL.
Ndiposa nafikiri Wazito walikimbilia wachezaji wa KPL na wako na experience ya kutosha, ndiposa wa push to the next level. So lakini kwa sababu wamelearn kitu kwamba kuna pia youngsters ambao wanakuja juu, hata pia mimi ningekubali kwamba ningekuwa nafasi ningesema kwamba you should promote these young boys coming up. Tunawapromote vizuri wakuje juu. Wale experience unachukua experience mmoja wawili watatu hivi, lakini sio timu nzima. So ungachukua hao youngsters waweke pale juu, alafu wapate watu wa kuelekeza. I think hiyo power na energy wako nayo wangepush hiyo level to the next, wangepush hiyo team to the next level. So nafikiri hapo ndo maybe warudi kwa drawing board waangalie, then wana the way forward. Bado Wazito na Kisumu All Stars, they were having a very good team kulingana na performance yake katika NSL. Walikuwa na timu nzuri yenye wange maintain na kuongeza some little of experience, wangekuwa katika nafasi nzuri katika NSL.
Wanasema siku zote mtazamaji, usimtukane mkunga na uzazi ungalipo. Yule alikusaidia kujifungua usitupe namba yake, manake atakuja kukusaidia sana. Ndo mambo ya Wazito baada ya kupanda kwenda kule KPL, wakaamua kina Waithira na kina wengine kaini kando kidogo, wakaleta watu ambao wana tajriba, na waliposikia mzungu ako na pesa, siwezi kataa, mimi naenda kula pesa mzungu.
Wachezi sasa hivi. Na
Na kidogo kabla ufike pale NSL umecheza branch kwanza, ukakuja Division 1 na Division 2 ukakuja pale NSL. Labda safari ilikuwaje? Tukizungumza pale pembeni umeniambia mambo ya Bungoma FC iko vipi?
FC Bungoma wote, FC Bungoma yeah.
FC Bungoma iko vipi?
Ya, nafikiri mnaye mwanzo hata hapa, hata ninapoketi hapa hivi katika West FM TV hapa ni nyumbani. Nafikiri kwanza nitashukuru kwanza timu ambayo academy ambayo niko nayo ile kunianzia hapa inaitwa FC Bungoma Youth Sports Academy. Hiyo ni academy ambayo inatrain pale Wamalwa Kijana High School na ni timu ambayo tuliform after forming FC Bungoma. FC Bungoma ni timu ambayo ilifomua na 2015 na tulikuwa na nilipata mdhamini wangu ambaye kwa sponsorship wangu anaitwa Evans Wafula. Nafikiri ni msee wangu pia anaitwa Evans Wafula. Nafikiri tulikaa chini tukaweka mikakati kidogo tukasema hapana, lazima turejeshe back to the community. Na nafikiri kwa sasa hivi vile tulianza hiyo team Tuliweka foundation vizuri, tuko na structures. Lakini kwa sababu ya njia moja au nyingine, kwa sababu vile unavyosema udhamini, eh? So tulistruggle kwa hiyo timu kwa miaka 3 hadi 2017, na ndiposa tukarudi chini kidogo na tukaembark kwa academy. So FC Bungoma ni timu ambayo iko Bungoma, inatambulika katika federation, tuko recognized kwa federation na North Western branch, tuko registered.
Mko registered.
Nafikiri ni timu ambayo iko na hapo ndipo mimi nilianzia career yangu ya coaching. Na vile tulikuja juu, udhamini ukapotea kidogo, tukarudi kwa academy. So nafikiri mpira katika ndio timu iko, ndio mchezaji akomae vizuri, yafaa wadhamini wote ama coaches wote ama wale mafans ama ule mtu anatoa kuwa na ball, yafaa tuanze from the grassroots. Tukuze wale watoto wadogo wakuje juu, ndiposa wale wakubwa wanapotoka tuko na quick replacement ya kufanya nini?
Kuna wa kuwa replace na
Kucheza. So mimi nilianzia FC Bungoma mnai. Ni timu ambayo ilikuwa Bungoma hapa hivi. Tumekuwa na wachezaji kadhaa, mmoja wawili, Caleb Wafula, naweza wataja Kiplagat, George Tira, hao ni wachezaji wangu ambao walikuwa, kuna mchezaji pale anaitwa Kakamega Homeboyz, anaitwa Collins Odhiambo. Hao ni wachezaji wangu.
Jambo.
So tulianzia hiyo timu hapo hivyo na tulikuwa na mikakati.
No.
Ni tu bahati mbaya dhamini kurudi chini kidogo na tukachukua bali. Mimi hapo na hapo nikakuwa nikaingia nikafanya coaching, nikatafuta timu, nikaangukia Eldoret Youth. Nilipoangukia Eldoret Youth nikacoach Eldoret Youth, nikapiga unbeaten Division 1, nikaingia NSL. So nikirudi nyuma kidogo, hiyo tu ni ka profile kidogo vile nilivyoanza career yangu katika Bungoma na academy ambayo tumepitia. Nimecoach timu kadha kadha wa kadha, lakini najivunia FC Bungoma. Na hata sasa hivi nafikiri hivi karibuni timu inarudi. Yeah.
Are you ready for the head coach role?
Ya, sitarajii kushtuka. Sitarajii kushtuka. Ninapoitwa katika nafasi hiyo, mimi siogopi kusema niko tayari. So matarajio yangu hata ninapoamka saa hizi naambie, hey, Evans Mafuta ni head coach mahali, mimi nitashukuru kwa sababu hapo ndipo inaenda. Na performance yangu vile ilikuwa katika Div 1 na vile nilipewa timu katika Nairobi Stima hizo game 10 na nika perform vizuri. I think this is a calling kwamba yes, I can do it. So sitashtuka nikipewa nafasi kama hiyo mahali popote pale. Matarajio yangu pia ni kanyaga hapo juu na kuwa yes, I'm a boss leading this team to perform well, kuchukua trophies na kuperform vizuri. Kwa sababu naye ukirudi nyuma kidogo, hakuna coach ambaye anatarajia mabaya.
How hard? No, kweli.
Yeah. So matarajio ya mtu yote yule hapa, hata sasa hivi ukipewa Manchester, utasema utashinda game zote. So matarajio yako ni wewe vile unajipanga na vile umekuwa na historia mzuri katika kazi yako. Nafikiri hiyo inakupatia wakati mzuri na bila uoga utafanya vizuri.
Na uko na experience gani ya kuwa naibu mkufunzi? Are you there as, manake nakumbuka AFCON 2019 yenye imefanyika kule Misri.
19.
Huu mkufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars anajulikana kama Francis Kimanzi. Wengi walikuwa wanasema anatumika kama tu ako tu pale kama picha. Manake watu walikuwa wanasema Sebastian Migne does not consult him on anything. He was just there as you are an assistant coach, so uko tu hivyo.
So what? So nafikiri hiyo nafasi mnayo, hata unavyosema yule assistant coach katika timu yote ile. Ndio vile unavyosema Migne alikuwa anamwangalia Kimanzi kama sio mtu. But hiyo assistant coach anaweza kuwa anaona chenye head coach haoni. So consultation ni mzuri kwamba chenye coach haoni ana consult assistant coach na technical bench yake kwa ujumla. So nafikiri mimi siwezi ichukua katika hiyo nafasi ya negative part of it, but I'll take it positive kwamba assistant coaches pia wanafanyanga job poa sana psychologically na pia kwa tactical, kwa game, vile game inachezwa, vile coach anapana instruction, so uko hapo kumsaidia. So nafikiri kwa njia moja nyingine hawafai kupuuzwa. Yeah, hawafai kupuuzwa.
Na just like nikija katika masuala ya siasa kidogo utakuta assistant coach ana serve just like a deputy governor. Ukileta hiyo model, ukileta hiyo model.
Yeah,
So this assistant coach ako na ambitions vile vile, na vile vile anafaa kuwa loyal kwa coach. How do you deal with that? Manake uko na ambition na unaona huyu msee ndo ananizuia ku achieve ambitions zangu.
Ya kujua. So nafikiri katika nafasi mnayo ukiangalia hata kwa leadership.
Yes.
Leadership kuna mdosi, kuna boss. Whatever the boss says, you either back him and support him. But kwa njia moja au nyingine unampatia nipoza kwa mpira nasema kuna coach mmoja alinifunza kwamba an assistant coach is there to assist, not to insist. So nafikiri hiyo term iliniingia, mimi niko hapo kukupatia maoni, but sitasisitiza cha nakwambia.
You are there to assist. Ukikataa basi ni sawa.
So kwa ufupi, assistant coach ako hapo ku assist, not to insist.
Mafuta hapo.
Nafikiri umepata kitu kingine mgeni, eh?
Hapo hapo umejaribu kunichenga, lakini sawa tu, nimejaribu kuchengeka. Hata hivyo Mafuta, kitu kingine about kuwa naibu mkufunzi, unakuta inafika wakati fulani labda does the head coach consult you on some issues, ama yeye ako tu, wewe uko tu hapo, so wacha tufanye kazi?
Inafika wakati fulani hiyo head coach anarudi chini mpaka na consult assistant head coach. Kwa sababu tuko hapo nafanya kazi na wewe. So kuna mambo mengine mimi nimeona. So unaweza kuuliza, mnaye unaona vipi? Tufanye ABC ama tufanye nini? Mimi pia natoa maoni yangu. Bado nasisitiza hayo maoni either uyachukue positive ama uyachukue kama yanapita.
Iko subjected to
But sasa ni vizuri pia unarudi chini unauliza tufanye ABC. Of which pia yule mimi nitashukuru kocha ambaye tuko naye sasa hivi ama yule ambaye nimefanya kazi na yeye kama assistant coach wake. Nawashukuru sana hata popote walipo, mimi hupata maoni yao.
Wamekujenga.
Na hao hunijenga katika nafasi ya kwamba mimi am also learning from them. So kwanza wale ambao nimefanya nao kazi, hata huyu ambaye niko naye sasa ambaye ni Leonard Odipo, mimi namshukuru sana kwa sababu ako na muda wa kupatia mtu kujifunza. So hiyo siwezi puuza. So ndiposa niseme hivi, a direct example pale Nairobi Stima, nafikiri I'm learning a lot na mambo ambayo najifunza kutoka kwake ni mazuri, ni makubwa sana na ni mengi. Yeye ni mtu ambaye anakupatia maoni, anasikiza maoni yako na pia anataka ujifunze zaidi. So kwa upande wake nafikiri coach hata anaponisikiza toka Nairobi ama pembe zote za nchi, mimi nakushukuru.
Mafuta, for sometimes now, for quite sometimes umekuwa assistant coach, sijui unalenga nini? Itafika time useme, ambitions zangu hazijaingia, dreams zangu hazijaingia, now let me look for another thing?
Nafikiri ni muda na kama na vile napenda na vile ninavyopenda mpira, nafikiri ni muda tu ambao umesalia wa mimi kusema kwamba hiyo wakati itafika na nitakuwa hapo juu. So siharakishi kuangalia hapo juu, ndio safari imeanza, so naipeleka pole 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 pole, ndio nikifika pale juu nafikiri nitakuwa na wakati mzuri na nitakuwa nimehitimu.
Utakuwa umeiva. Lazima turudi kwa mambo na KPL.
Yeah.
KPL inasumbuliwa sana na mambo ya sponsorship, manake najua hata hapo ndo wewe umelenga, utajikuta hapo next year ukute maneno yamekuwa magumu zaidi.
Kweli.
KPL kuna mwaka huu nimefanikiwa kuwa na watu wengi zaidi ambao nimezungumza nao kuhusiana na masuala ya KPL. Kuna kundi moja linapendekeza kwamba KPL iweze kurejesha mkono mwa FKF. Kuna wengine nao wanasema ukirejesha kwa mkono wa FKF, kuna ofisi moja itakuwa nzuri, mtaona ina run ligi vizuri, but kuna nyingine nayo itakuja ikuwe mbaya, ligi ikuwe in shambles. Sijui wewe una maoni gani, na ikizingatiwa kwamba nyinyi mko under FKF pale NSL?
Na nafikiri kwa ufupi tu, siwezi enda kwa undani. Nafikiri kwa ufupi tu, nafikiri shirikisho la kandanda nchini FKF, kwanza saizi kulingana vile mikataba na constitution ilivyomekiwa, kuna mambo ambayo hayaeleweki vizuri, ndiposa unapata wadhamini wanatoweka, wanakwepa.
No. Unakwepa.
So katika KPL ni kampuni ambayo ina run mpira Kenya. So shirikisho ina run ligi ya Kenya Premier League, lakini FKF ni shirikisho tu ambayo inasimamia mpira Kenya.
Ina run ligi ya kitaifa.
So nafikiri kampuni hizi, hii kampuni ya KPL na shirikisho, nafikiri zikija tu pamoja na zikuwe na mlengo moja, nafikiri Kenya itakuwa mzuri na mpira itakuwa imeimarika katika kila level. Ukiangalia kufika mahali papo sponsorship wanajitoa, kuna rankles, mara FRA walipi, mara nani, hiyo yote ni pesa, na nafikiri mtu anapoangalia pesa sana performance rudi chini, lakini unapopata msururu, unaopata smooth running of the league, nafikiri hakuna mambo mengi yanaweza fanyika. So kwa ufupi siwezi eleza sana kuhusu KP na Federation na FKF.
Na FKF.
Nafikiri tu hadi mwanzo saizi nyuma kidogo kuna election ambazo zilisimamishwa. Nafikiri bado hiyo ni changamoto katika mpira wa Kenya. Hakuna mwelekeo katika mpira wa Kenya sasa hivi. Bado kuna changamoto kwamba elections hazijafanyika, kura hazijafanyika, kura zilifanyika katika mashinani zimesimamishwa, yafaa tufanye kura za national level office zimesimamishwa.
Juu saizi tungekuwa na ofisi mpya.
So nafikiri bado hiyo ni changamoto yenye mambo ikiwekwa chini vizuri na mikakati ifuatwe, nafikiri mpira itakuwa imeimarika. For the past 3 to 4 years huko nyuma mpira imekuwa sawa. Ukiangalia kulingana na vile watu wamekuwa, kumekuwa na sponsorship kutoka Sportsport, kumekuwa na sponsorship kutoka SportPesa. Umeona? So nafikiri vitu kama hizo shirikisho likiweka mikakati yao chini vizuri, Hawa wadhamini watarudi na Kenya itakuwa mzuri.
What is the future of the national team? Manake hii yote inakuwa curtailed to the national team.
Nafikiri tu nisisema kwa upande, nafikiri ni usimamizi wa mpira katika federation, hususan katika national office litalenga nani, litalenga national team. So kwa ufupi ni kwamba tu shirikisho likiwa sawa na lifanye vitu vizuri, national team itaimarika na itafanya kazi vizuri countrywide.
Kuna hii mambo na structures za national team tunaona kulikuwa na under 15 tukapigwa na Uganda kule vibaya sana, tukaenda under 20 tumepigwa tena na Tanzania vibaya goli 1-0. CECAFA juzi tumepigwa na Eritrea of all the teams. Of all the teams. Sijui is the future that bright? Tukianza
Yeah, it's still bright because ukiangalia ndio hizo timu zifike pale mnai, it's a long journey. People mimi kwanza mimi nashukuru federation. Nashukuru Nick Mwendwa sana kwa kazi ambayo anafanya. He has really tried, eh. Ukiangalia hizo structures ambazo ameziweka zikuwa. However much mtu anasema kuna ukosefu mahali fulani, but ukiangalia usimamizi na hizo structures ambazo alikuwa ameziweka zimesaidia timu, zimesaidia kubeba national flag. Ukiangalia hiyo under 15 ambayo ilikuwa watoto wadogo, sasa wamekuwa, they are coming up good in a very organized manner. Ukiangalia under 20 national team pia wanakuja juu pole pole. So just a matter of time, alianza na under 15, amekuja kwa under 20, now the senior team. So nafikiri au under 15 hao ambao wamecheza mpaka juzi Elite League huko Nairobi. Nafikiri watu wakihitimu wakuje for the next 2 years watakuwa washafikisha 20 years na watakuwa katika nafasi ya kuwakilisha timu vizuri. So nafikiri hiyo structure ambayo federation imewekwa sio mbaya. Me, I support it and I back it for it. Ukikuja kwa national team, tumekuwa na coaches na rango za coaches za kufuta coach kuingiza mwingine. Nafikiri that change of coaches na maybe tamaa ya watu katika national team ndio imeleta hiyo issue yote. Lakini given time, maybe Kimanzi kama ndio yuko pale, is our coach from Kenya, given time he'll perform. Tusimdharau mahali ambapo alipo, kazi ambayo anafanya tusimdharau. Kwa ile kidogo ambayo amefanya, kwa muda ambao amepewa. Akipewa muda ataperform vizuri. Ukiangalia kwanza, nashukuru kwanza pia ukiangalia pia Harambee Starlets. Hao sio wameperform vizuri sana. Sasa structure of football. Kwa kwamba kwa girls football ni timu ambayo imeperform vizuri. Bado kuna coach mgani hapa? Kuna coach nani? David Ouma.
David Ouma.
Is our coach from home here, from Kenya. So he's doing a very good job. So pia ni changamoto kwamba hapana chagua mtu ambaye mjui, mtu akasema heri shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua.
Kuliko malaika usiyemjua.
So huyu mtu ambaye ni Mkenya ambaye ni David Ouma perform vizuri and the girls have really performed well in Tanzania, carrying back the trophy to Kenya. Good performance. So nafikiri kwa ufupi, nafikiri the Kenyan brand given time to coach these teams they'll perform. Iwe vice versa kwamba tunataka national team coach, coach wa Kenya yuko hapo hivi. Wasimamizi wa Kenya wako hapo hivi. Hiyo pia ita limit costs na ita limit hizi expenses ambazo federation inatumia ikihire coach kutoka Norway, kutoka Sweden, kutoka Australia kuja coach team za Kenya.
Na pia ita promote patriotism.
But pia italeta pia uaminifu kwamba hey, huyu jamaa ni mweusi anaweza fanya kazi, pia afanya kazi. So nafikiri tu tujaribu kuangalia vitu kama hizo, wavucha tukatai wageni mnai. Sisemi coach wa nje ni wabaya. Itafika siku moja pia mimi nitacoach Tanzania. Huwezi jua.
Kabisa.
So nafikiri wale pia wanapokuja ndani.
Kwanza naona wewe ukienda Afrika Kusini uanze kujifunza Kiingereza.
So wale ambao wanakuja pia nyuma nafikiri watakuja pia ndani nasaidia kuimarisha timu yetu ya Kenya. Na ndiposa federation ikikaa chini iweke mikakati yao vizuri. Nafikiri Nick Mwendwa amefanya kazi. Mimi siwezi kataa.
Asante. Asante sana mtazamaji, naona muda wetu unatupa kisogo, lakini lazima nikwambie haya, manake tulikuwa hapa jana tukizungumza masuala ya Magharibi Michezo Awards, na kwamba timu ya Vihiga Queens basi ilivuna pakubwa katika tuzo hizo ambazo zilifanyika hapo jana. Vihiga Queens ilichukua Team of the Year upande wa kinadada, Gentrix Shikangwa akachukua mataji mawili, Young Player of the Year na the Player of the Year overall upande wa kinadada. Kocha wa Vihiga Queens Alex Alumira alikuwa mkufunzi bora wa mwaka, na bila shaka Alan Wanga akatua lile taji la mchezaji bora wa mwaka. Hayo ni ambayo yalifanyika kule jana, na vitu kama hivyo vikiendelea kushuhudiwa, tutakuwa tuna promote talanta sana. Kwa hivyo it's a good initiative. Sisi kama washikadau wa michezo basi tunaishabikia sana. Coach Mafuta, kauli yako ya mwisho tuhitimishe, twende tukule sikukuu.
Nafikiri kwanza nafikiri mimi nashukuru kwa wakati wako, nafikiri watazamaji ambao labda wanatazama STV, mimi nawashukuru sana kutoka eneo la Magharibi na wale ambao wanajua maana ya kuwa mwanaspoti. Nafikiri ni changamoto kwamba Uichukue kwa muda ambao unafaa na uipige kazi yako vizuri, itaonekana. Mtu huanzia chini ukipanda juu. Hata pia mimi ni mahali nilipo nashukuru nilianzia katika chini, katika na sehemu ya chini na nazidi kupanda juu.
Na bado unaenda juu sana.
So wale wasimamizi katika eneo letu la Bungoma na kwa magharibi kwa ujumla, nafikiri nataka niwashukuru kwa kazi mnafanya kwa niaba ya wachezaji na wanaspoti wote katika eneo zetu. Kwa upande wa mpira, shirikisho la kandanda hapa magharibi inaitwa North Western Branch likisimamiwa na Eric Makoha na yule katibu mkuu ambaye anaitwa Caleb Amwai.
Caleb Amwai.
Nafikiri pia wamefanya kazi nzuri katika ulingo wa mpira katika sehemu hii na hata pia kwa national, kwa NEC nawashukuru wote. So kwa niaba ya watazamaji, kwa niaba ya Wakenya, kwa niaba ya watu kutoka Bungoma, leo hii nawakaribisha pale Twin Peaks. Bado ni Krismasi na napotaja jina hilo nafikiri namkumbuka rafiki yangu ambaye ni mdosi wangu na ni mkubwa wangu, ni mdhamini wangu, anaitwa Evans Wafula. Nafikiri tutakutana pale Twin Peaks leo, na kwa wale ambao wanapenda kandanda, kuna mipira pale, kuna jezi pale, kuna nini pale. Kwa ujumla tushirikiane katika kujenga mpira, katika spoti, na kwa hiyo vyote nawatakia kila la heri katika mwaka huu wa Krismasi na mwaka mpya 2020.
Akizungumza kuhusiana na Twin Peaks, basi kumbuka kuna West FM Luhya Night patachimbika. Mimi najulikana kama Samuel Munai, mpenzi mtazamaji, stay safe. Na kama lazima unywe, kunywa maziwa na maji.
Namsalimu Mishiziro. Anambia kunywa maji, Mishiziro kunywa maji.
Achana na vitu vikali.
Mishiziro, vitu vikali wacha.
Mtazamaji, Mishizira amesikia. Mtazamaji, kwa niaba ya mwelekezi Hiran Mugaisa akishirikiana Kevin Kibet, mimi najulikana kama Samuel Munai, na kwa niaba ya mkufunzi Mafuta, wacha tuende tupakane mafuta kidogo, maanake ni msimu wa sikukuu. Kuwa na mchana mwanana, Merry Christmas and Happy New Year kutoka Toko Sipoti. Tumeenda.
Asante.